Mauaji ya askari. Simu janja lifti zatajwa kichocheo cha ukimwi.
Yeah?
Ndio.
Simu janja, smartphone.
Nitakununulia iPhone.
iPhone. Macho manne, macho matatu yale.
Nitakununulia Samsung.
Sasa hivi imetoka 14, kwa hiyo tutegemee.
Macho manne.
Imetoka 14.
iPhone 14. Ina zoom mpaka gorofa la kule na unasoma maandishi yaliyopo kwenye nilikuwa naangalia walivyokuwa na nani, una zoom ina zoom.
Yawe bwana wewe.
Kama kuna maandishi madogo unayaona kabisa.
Kicha virusi vya ukimwi.
Vichocheo. Gazeti la Mwananchi Tanzania imeenda.
Afu siku hizi hata
Unajisikiaje kwamba wewe uliongwa Nokia torch kipindi kile,
mtu sasa hivi anaonga iPhone.
iPhone, au uliongwa chips?
Kipindi hicho simu hizo visoswadu ilikuwa habari ya mjini.
Na nasema unajisikiaje?
Okay.
Tofauti na sasa hivi.
Waongo ile jeneza tulikuwa tunaita
Nokia ile Nokia jeneza.
jeneza ile. Instrumento ya simu unajiwekea mwenyewe.
Unaweza kutengeneza na create.
Unajiwekea beat hata ile ya
Violate.
asante, nakumbuka vizuri.
Natoa.
Unajitengenezea.
Afu siku hizi hata watumii kinga kabisa.
Ndio kusema
Watu wanachukulia poa.
Nachukulia poa.
kwa sababu hahitaji sana.
Afu umejikausha tu unakuangalia we.
Afu wiki iliyopita Uholanzi waliripoti kuna kirusi kipya cha kibaya.
Kirusi kipya kibaya kile cha VVU kipya kile we.
Kina kwa kasi kile.
Kasi mzee, afu
Sasa mnamwadisia nani huko chini chini?
tunasema ukimwi upo.
Ukimwi upo.
Sasa ukimwi huko mnaosema taratibu, semeni kwa nguvu.
Nafikiri umejisaulika.
Wanatusikia.
Natusikia, tunasikika.
Mnaenda taratibu sasa.
Ukimwi upo.
Sawa. Asante.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Message sent and delivered.
Gazeti la Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Asante. Magazeti maarufu yatoka kifungoni.
Alafu unajua ndo alianzaga kipindi hicho eh? Ukisikia mawio mawio kweli umbea kule nyuma kwenye gazeti la Udaku. Ilikuwa ni hiyo Mwanahalisi. Acheni. Ndio magazeti.
Yapewa leseni papo hapo.
Good. Hodi.
Hodi.
Karibuni, karibuni.
Bana, wadau wafunguka sheria vyombo vya habari kufumuliwa, ukurasa 2 na 4. Gazeti la Nipashe. Itasoma kwa undani. Kamata leseni papo hapo.
Chukua.
Faster faster.
Okay.
Mbio mbio.
Mbio mbio. Fresh kabisa. Lakini shahidi aliyeugua kizimbani akwamisha kesi ya Mbowe.
Ghafla.
Jamani tumbo. Mheshimiwa Hakimu, nakumbuka siku ya tukio tarehe 15 ilikuwa mwezi wa pili. Mheshimiwa,
Pole sana, pole sana.
tatizo nini?
Ba.
Matumbo tumbo mimi jamani, mimi tumbo mheshimiwa. Kesi imeahirishwa. Utasikiliza nini?
Anaitwa Shedi Raumu.
Kuna shahidi mmoja aliendaga akapigwa kwanza siku 3. Unajua mahakamani ile kusema oda, akasema chapati 2 na maharage.
Kutoka magazetini.
Kilichofuata
Yaliyoandikwa magazetini.
Wabunge wavutana kuhusu sakata la Ngorongoro. Bwana, pia kwenye mastori tutaangalia huu mvutano tokea jana bwana mzee.
ni zile pesa bado.
Vitu vinaendelea pale. Unaona eh? Bwana, wanafamilia wauawa madai wizi wa pikipiki. Kitu cha boda boda.
Cha tuktuk.
Familia tuktuk. Familia imeuawa. Inasemekana wezi wa pikipiki. Usiniulize sana, kamata Nipashe ukurasa ule wa 3 utasoma kwa undani zaidi. Lakini habari picha hapa, anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali mara baada ya kuwasili kule Paris, Ufaransa jana, kushiriki ule mkutano mkuu wa wakuu wa nchi serikali utakaojadili rasilimali bahari duniani. Bwana, nimemaliza mimi.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Gazeti la Uhuru Vijijini. Iko huru mie.
Uko huru.
Nimeachiliwa.
Hodi.
Hodi. Karibu mgeni njoo.
Karibu. Mwenyeji apone.
Lakini sasa hivi ni mgeni njoo, mwenyeji akome, sio apone. Ulishamwambia mtu jisikie huko nyumbani kaanga mayai ukakuta ametumia crate nini tray zima.
Haiwezekani.
Huyo mgeni mlafi.
Nakwambia jisikie huko nyumbani, pasua mayai tray lote.
Wewe mwenyewe una determine marafiki zako ulionao. Kama mtu unakula sana ujue marafiki zake, shughuli si ndogo.
Majaliwa.
Aonya wafanyabiashara. Bwana,
Sio mambo ya bei yale kupandisha pandisha. Ndio hayo hayo.
ni wale ambao wanapandisha bei kiholela. Ameagiza uchunguzi wa kina viwandani ufanyike. Uchunguzi ufanyike. Bwana, mfuko ulikuwa 22,000.
Kwaje mtaani 26,000.
Sasa hivi kwa nini nauza 26,000? Hebu tuambie. Hii ilikuwa 15,000, sasa hivi 22,000. Napata wapi hapa?
Makontena kubebea amekuwa adimu sana nje.
Ngadimu eh? Kwa hiyo wanajipangia bei.
Kuna wakati kama sio mwaka jana, ni mwaka jana I think, waziri mkuu aliuliza SIDO mnafanya nini? Mbona tunachukua vifungashio nje lakini nyinyi mpo? SIDO yes.
Shirika la viwango vidogo vidogo lile.
Kwa nini mnaenda kupack vitu nje na kati SIDO Tanzania ipo?
SIDO.
Inasikitisha.
Malighafi zote mnapeleka wapi?
Juzi nimesoma chujio made in India.
Chujio ile.
Chujio lile kuchuja majani ya chai kwenye chai India.
Ndio hapo najiuliza.
Nasikitisha sana.
Chujio India.
Made in India.
Zamani ilikuwa zile toothpick China.
Made in China.
Tuna miti yote hii hadi kichokonoleo cha meno tunachukua China.
In China.
Kichokonoleo cha meno China. Aibu ilioje.
Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa amechapisha taarifa hiyo.
Chui.
Sio Rayvanny.
Nani Rayvanny?
Sure. Sasa alivyotaja ni ya Kirivani.
Yeah.
Chui.
Ayo Rayvanny yule.
Ikaja kichwani melody I love you.
Badilishe.
Sitaja vizuri.
Unawaza mbali.
Mambo ya uba hayo.
Uba la nguvu.
Uba limekuvuruga.
Uba limenivuruga.
Baada gazeti la Uhuru Vijijini wameandika hapa, chui yavamia kijiji, aua mtoto, ajeruhi wanne. Ukurasa wa pili. Ya chui huyo.
Taarifa ya kusikitisha.
Ya kusikitisha hii.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Hodi.
Karibu.
Maliza ya. Mheshimiwa, nimemaliza.
Maliza Uko huru sasa.
Niko huru. Sasa unaweza kuendelea.
Naweza kuendelea. Madam.
Naweza kuendelea.
Naam.
Ni dunde dunde kunako viwanja.
Exactly.
Haya. Gazeti la Mwanaspoti. Bwana mzee ninalo hapa.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Ibana inakuwaje?
Safi.
Mzuka Ibara mzuka wa Aucho Mayele unashtua.
Fresh.
Nabi yapagawa mazoezini.
Mzuka tu. Kwa nini mzuka?
Mzuka tu. Alafu chini hapa Mo amwaga noti Simba. Alikaa kikao bana.
Jeuri ya pesa.
Kuna habari picha ilikuwa inatembea. Boko alikuwa amesimama kama vile naomba msamaha. Uliona ile habari picha? Tembea sana kati Mo anaongea nao.
Nimeiona.
Kwa mzee sifungi labda miguu bana mizito.
Tatizo.
Tatizo. Alafu kuna mtu aliniambia Tanzania kuna katabia fulani. Majina akifukiwa we ufungi.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Wanafukia majina. Wanafukia majina. Na jioni wanafukia. Ukija hapo huwezi kutangaza. Taarifa habari inafuata.